Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, mimi sina shaka yoyote juu ya dhamira ya waheshimiwa wabunge katika hoja ambazo wamezungumza na concern yao kwenye hususan katika kudhibiti fedha za umma. Lakini nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba dhamira yao hiyo hiyo ndio dhamira ambayo serikali yao inayo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na Mheshimiwa Spika, nataka nithibitishe kauli yangu hiyo kwa hoja zilizoguswa kuhusu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika ripoti ya CAG na waheshimiwa wabunge pamoja na kamati. Na Mheshimiwa Spika, hoja kubwa ambazo zimeguswa ni hoja mbili. Na nitaomba nichukue nafasi hii kuweza kutoa ufafanuzi huo kwa utaratibu wa kujiuliza swali mwenyewe na kujijibu mwenyewe. Wakati nitakapojijibu inawezekana ikawa inatosha kuweza kutoa ufafanuzi. Mheshimiwa Spika, swali langu la kwanza ambalo nataka kujiuliza ni kwamba je, sasa hivi katika kipindi hiki cha serikali hii wizi, ubadhirifu, ufisadi unazidi, umekuwa mkubwa zaidi kuliko wakati mwingine wote au kinyume chake? Mheshimiwa Spika, kwa hoja za CAG ambazo zimegusa wizara yangu mbili. Moja ni hoja ambayo inahusu mfuko wa tozo na tozo, na nyingine inahusu mfuko wa kufa na kuzikana. Mheshimiwa, majawabu haya ni vizuri yakajibiwa kwa facts and figures. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikichukua maeneo hayo mawili ni maeneo ambayo yamegusa tuhuma nzito na kubwa sana na yametikisa chombo chetu kimuhimu sana kinacholenga kulinda usalama wa raia na mali zao hapa nchini. Kimetikisa heshima yake, kimetikisa heshima ya taifa ya chombo hichi kikubwa. Kwa sio jambo dogo hizi tuhuma na shutuma. Lakini tuhuma na shutuma hizi, Mheshimiwa Spika, hazijatokea kipindi hiki, lakini zinarekebishwa kipindi hiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, labda tunaweza tukajiuliza kwamba kwa nini tunafanikiwa, maana mafanikio ni makubwa. Kama leo CAG inazungumza ripoti kwa uwazi kama hivi, bunge linazungumza kwa uwazi na uhuru. Mheshimiwa Spika, umetuongoza vizuri kwa uwazi kabisa na uhuru hali ya juu. Hakuna mbunge ambaye umeacha kumpa nafasi. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ya kujadili, lakini uwazi huu na mafanikio yao una sababu zake, na kila maji yanaanzia kwenye mkondo, Mheshimiwa Spika, na samaki huanzia kwenye kichwa. Hatuwezi kuacha kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkuu wa Nchi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezo wake mkubwa wa kiuongozi. Hii ni ishara ya uwezo mkubwa wa kiongozi. Na ndio maana leo Mheshimiwa Spika, ndio maana leo taasisi zote muhimu zinafanya kazi yake nzuri kwenye bunge hili. Mihimili yote inafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, haya mafanikio ni kwa sababu Amiri Jeshi Mkuu ameweza kutafsiri vision yake ya wapi anataka taifa liende, kwa kuwapa imani, kwa inspire, kwa motivate vyombo na watu waliopewa mamlaka, sisi tusimamie. Kwa leo hii hata mimi katika wizara ambayo nimepewa dhamana, sisubiri kusukumwa. Siwezi nikaona jambo lolote, doa lolote linajitokeza na tukaweza kulifumbia macho. Mheshimiwa Spika, swali la pili, je, taasisi hizo nilizoziorodhesha chache, TAKUKURU, Jeshi la Polisi na mengineyo, na viongozi wanatimiza wajibu wao ama serikali inalea wezi? Serikali inalea wezi? Mheshimiwa Spika, jambo moja ni muhimu sana waheshimiwa wabunge wakajua kwamba hoja hizi mbili, na mimi nasema haya wazi kabisa, na kama ninachokisema hiki nilichokizungumza hapa nitakuwa nashindwa kukitetea, hakina ukweli, Mheshimiwa Spika, nasema mbele ya bunge hili na wananchi wa jimbo langu wananisikia. Mimi niko tayari kuacha siasa. Nikiacha siasa maana yake waziri haupo, ubunge haupo. Nitarudi kwenda kushika spana. Lakini Mheshimiwa Spika, ninachokuambia ni kwamba haya ambayo tunayazungumza leo, haya hayakutokana na uvumbuzi wa CAG. Yalitokana na maamuzi ya serikali ambayo tulimwandikia sisi barua kufanya ukaguzi huu wa matatizo ambayo yametokezea kipindi kirefu nyuma. Kwa ni serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo iliyoelekeza ukaguzi huu. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila hatua inachukuliwa kwa kila aliyestahiki. Mheshimiwa, nataka kuchukua fursa hii kupongeza CAG kwa kazi nzuri iliyofanya. Nipongeze bunge lako tukufu na Mheshimiwa bunge kwa kujadili vizuri ripoti ya CAG. Nataka niwahakikishie kama ambavyo tumeanza kuchukua hatua, nitazieleza hatua gani na hatua ambazo hazijachukuliwa zitaendelea kuchukuliwa kwa kuzingatia maoni yenu, Mheshimiwa bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nataka nizungumze, swala la tatu, nilisema nitauliza kwa maswala, hatua gani ambazo zimeshachukuliwa dhidi ya wabadhirifu hao. Hili swala langu la tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka nieleze kitu kimoja. CAG kidogo anafanana fanana na polisi. Sema yule anashughulika jinai, yule anashughulika masuala ya kifedha. Polisi anapomkamata mhalifu anafanya uchunguzi. Akimaliza anapeleka kwa DPP. DPP anaangalia uzito wa ushahidi uliokusanywa, kama wanajitosheleza kumpeleka mtuhumiwa mahakamani. CAG anafanya uchunguzi wa kifedha kuangalia compliance na non-compliance ya fedha, ya matumizi ya fedha. Sasa leo hii tukisema mtu ambaye ametajwa tena hajatajwa waziwazi katika ripoti ya CAG awe jela, hiyo sio misingi ya utawala bora, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie wale wote ambao wamethibitika bila ya shaka yoyote kuhusika wamechukuliwa hatua. Na nina orodha hapa, na jedwali hili lina majina na hatua kila mmoja iliyochukuliwa. Kwa sababu ya muda siwezi nikataja moja moja, lakini nitakutajia idadi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, watu ambao wamefikishwa mahakamani mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni
Nani anasema taarifa?
Huko taarifa, Mheshimiwa Spika.
watu 18. Watu ambao wamefukuzwa kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Masauni, Mheshimiwa Masauni, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Radhia.
Mheshimiwa Spika,
Napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Waziri ni kwamba ni kweli kachukua taarifa, kachukua hatua, lakini kwa askari wadogo tu, wale wakubwa bado wanaendelea kula maisha.
Mheshimiwa Masauni, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sipokei kwa sababu inaonekana Mheshimiwa mbunge alikuwa anasinzia wakati nazungumza. Hakunisikiliza.
Ngoja, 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 ngoja. Mheshimiwa Waziri, hebu muombe radhi mbunge ufute hayo maneno.
Mheshimiwa Spika, nimefuta hayo maneno. Na nimemwomba radhi.
Mheshimiwa Waziri, tuhuma nzito hizo za kwamba mbunge alikuwa anasinzia, anafuatilia mjadala ulioko hapa bungeni.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Spika, namuomba radhi sahibu yangu Mheshimiwa mbunge wa Makunduchi.
Mheshimiwa Masauni.
Tunaelewana Mheshimiwa Spika. Hata namuomba radhi na nafuta, na hakika hajakasirika kwa sababu ni rafiki yangu sana na anaelewa, tunataniana mengi tu. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Baada ya kumwomba radhi Mheshimiwa mbunge na kufuta kauli hiyo, naomba niendelee.
Haya, ngoja. Ngoja Mheshimiwa Masauni. Mheshimiwa Radhia, naona umesimama bado.
Naomba nimfahamishe Mheshimiwa Waziri kwamba heshima ni kitu cha bure. Lakini la pili ni kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya PSC, ninachokiongea nakijua na 100%. Kwa hiyo sijasinzia na ninachokiongea nakielewa. Walochukuliwa hatua ni wadogo na wakubwa bado wanaendelea kula maisha.
Asante sana Mheshimiwa. Waheshimiwa wabunge, nadhani kwa sababu Mheshimiwa Waziri wakati amesema ile sehemu yake ya mwanzo, pengine kwa sababu ya zile kelele haikuwa imesikika. Lakini mimi nilimwacha aendelee na mchango kwa sababu alishasema. Ameanza kwa kusema anaomba radhi, huyu ni Swaiba. Kwa hiyo watu hawakusikia lile neno la naomba radhi, ndio maana mmeendelea na hizi kelele. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ameomba radhi na amezungumza na hayo ya ziada. Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Spika, nilikuwa nimefikia kwenye eneo la takwimu za watu ambao wamechukuliwa hatua mbalimbali.
dakika moja, malizia mchango wako, kengele ya pili ilishagonga.
Mheshimiwa Spika, katika takwimu hizi za watu nilisema ningetaja majina ingeonekana ni wakubwa kiasi gani, maana tafsiri ya ukubwa ni pana sana. Lakini nina orodha ya watu waliofikishwa mahakamani, watu waliofukuzwa kazi, watu waliosimamishwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu ambao inasemekana walitoroka, lakini hivi sasa miongoni mwao wameshaanza kupatikana. Kuna mmoja amepatikana juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
kuna hatua nyingi ambazo zimeshachukuliwa kwa yale mambo ambayo yameshathibitika. Na yale mengine, hatua nyingine za kuweza kupata uthibitisho ili waweze kuchukuliwa hatua zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ambalo swala langu lingine ambalo nataka niulize kwa haraka haraka ni kudhibiti mifumo, ni kwamba je,
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umekwisha. Mheshimiwa Masauni, Mheshimiwa Masauni, muda wako umekwisha. Kengele ilikuwa imeshagonga nikakupa muda wa ziada. Waheshimiwa Bunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, atafuatiwa na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ajiandae.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.